Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia mswada huu ambao serikali imeuleta mbele yetu.
Una dakika 15.
Mheshimiwa Spika, wakati najiandaa kuchangia, napenda niwakumbushe waheshimiwa wabunge wenzangu wakumbuke mwaka 1933 aliyekuwa kiongozi wa Ujerumani Adolf Hitler alipeleka ndani ya bunge la Ujerumani muswada wa sheria ambao Kiingereza unaitwa Enabling Act, ambao wabunge wa chama chake, chama cha Nazi, na wa vyama vingine isipokuwa chama kimoja tu, chama cha SDP, waliunga mkono, na ilichukua miezi 6 tu mswada ule baada ya kuanza kutumika, Ujerumani haikuwa na chama cha siasa, kwa sababu Hitler alitumia sheria ile ile ambayo ilitungwa na bunge la Ujerumani kuhakikisha sio tu vyama vimefutwa, bali wanasiasa au wamekimbilia uhamishoni ama wameuawa kutokana na mazingira mabovu yaliyokuwa ndani ya sheria ile. Na hii ndio hali ambayo bunge lako tukufu inalo sasa hivi, kwamba tuna mswada hapa ambao kwa nature ya majadiliano unaonekana ni muswada kati ya chama kinachotawala na vyama vya upinzani, lakini utekelezaji wake na madhara yake yanakwenda zaidi ya ushindani wa chama kinachotawala na vyama vya upinzani, kwa sababu sisi sote ni wanasiasa na tunajua mamlaka ambayo tunataka kumkabidhi msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria hii ni mamlaka yatakayotengeneza hali ngumu sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nikukumbushe, wewe ni mwalimu wa historia. Nchi yetu hii kabla ya mfumo wa vyama vingi kuanza na wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, kwa sababu watu hawakuwa huru kuzungumza kisiasa, kulikuwa na majaribio ya mapinduzi 8. Baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza, nchi yetu haina rekodi ya jaribio la mapinduzi hata moja, kwa sababu watu wakiwa na hasira wataenda Mwembe Yanga, wataenda Songea, wataenda Kigoma, watazungumza. Mazingira yanayojengwa sasa hivi,
Taarifa. Mheshimiwa, tumwache aendelee.
iwapo watu watakosa uhuru wa kuvent out na milango ikafungwa, wakaamua kupita madirishani, tusilaumiane. Mheshimiwa Spika, kuna hoja hapa ya ni wakati gani na kwa namna gani msajili wa vyama vya siasa anaweza akafuta chama. Katiba yetu na imeelezwa vizuri, na bahati nzuri mimi nilishiriki vikao vya kamati ya katiba na sheria, namshukuru mwenyekiti aliniruhusu, na tunampongeza sana Mheshimiwa Chenge, alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuweza kuturudisha kila kifungu na vifungu vya kikatiba. Huwezi, Mheshimiwa Spika, ukawa na katiba inayoruhusu freedom of association halafu ukawa na mtu ambaye unampa mamlaka peke yake ya kuamua kwamba wakati huu sasa hii freedom of association inafutwa. Na katika hali ya kuonyesha kwamba inawezekana vyama vikafanya makosa vikatakiwa kufutwa, tulipendekeza ndani ya kamati kwamba pawepo na tribunal, kwamba msajili anapoona Chama kimefanya makosa, asiwe yeye tu aamue. Kuwe na tribunal, watu wapelekwe kule, vyama vipelekwe kule, viweze kuwa tried na tribunal ile iweze kuamua. Mheshimiwa Spika, mswada huu pamoja na marekebisho hakuna tribunal. Na best examples zimetajwa na mwenyekiti wa kamati. Best examples zimetajwa, kuna tribunal. Ghana ambayo imezungumziwa kwa kina sana katika mswada huu ina tribunal. Kenya ina tribunal. Ni nini ambacho sisi tunakiona ni hatari kuweka tribunal ili kuhakikisha kwamba wote tuone haki inatendeka? Nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu walitazame hili, tuone uwezekano wa kufanya mabadiliko badala ya mamlaka haya ambayo tumemkabidhi msajili peke yake kuyafanya peke yake, yaundiwe tribunal ambayo iweze kuyafanya, na baada ya hiyo tribunal itateuliwa na watu wa serikalini humo humo tu. It's not a problem. Tunachokitaka tuwe na uhuru wa kuweza kuzungumza na kuweza kutoa maoni yetu kwa jinsi ambavyo inavyostahili. Mheshimiwa Spika, demokrasi sio uadui, na nchi yetu imefaidika sana na demokrasi. Na nitakupa takwimu kidogo tu Mheshimiwa Spika. Kati ya mwaka 2007 na mwaka 2016, no, 2012, jumla ya Watanzania milioni 1 waliondolewa kwenye poverty. Wewe unajua hiki ndio kipindi ambacho demokrasia ilikuwa imeshamiri sana katika nchi yetu. Hiki ndio kipindi ambacho tulikuwa na uhuru mpana zaidi wa mawazo, na ndio kipindi ambacho serikali inakuwa responsive kwa watu wake. Data za juzi Mheshimiwa Spika za World Bank, ndani ya miaka 3 toka utawala huu uingie madarakani, Watanzania milioni 2 wamefall into poverty, kwa sababu kuna correlation kati ya demokrasia na maendeleo ya watu. Tunachopaswa kufanya leo, miaka 25 toka tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, sio kubana zaidi demokrasia, ni kuipanua zaidi demokrasia. Tungepaswa leo tuletewe mswada ambao unapanua zaidi badala ya kudhibiti. Leo mheshimiwa, tunadhibitiwa mpaka kwenye elimu ya uraia, kwamba unapokuwa na a sister party au any other organization ambayo mnafanya nayo kazi, tunaweka udhibiti, na sio taasisi za nje tu. Maana inawezekana watu wakadhani, na wakati naingia hapa nimekuta mbunge mmoja kutoka Tabora mjini anazungumza, anadhani kwamba ni taasisi za nje ndio zitakuja zitaleta tatizo kwenye nchi yetu. Hapana, hata taasisi za ndani tunaweka udhibiti wa elimu ya uraia. Unapotunga sheria kuna jambo ambalo unataka kulitatua lilikuwepo. Naomba serikali inieleze, kabla ya kuweka vifungu hivi na vipropose vya elimu ya uraia kudhibitiwa na msajili, kulikuwa kuna tatizo gani katika nchi yetu? Sababu a new bill ina lengo ya kwenda kutibu tatizo ambalo limetokea. Naomba serikali inieleze kulikuwa kuna tatizo gani? Hatujaona tatizo lolote la elimu ya uraia. NGO zimekuwa zikitoa elimu ya uraia, vyama vimekuwa vikitoa mafunzo kwa wanachama wake. Kwa nini sasa tutaki kudhibiti katika mswada huu ambao unakuja hapo mbele yetu, Mheshimiwa Spika? Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, tuongozwe na maslahi mapana ya nchi yetu. Tusiongozwe na kubanana. Tusiongozwe na tusitunge sheria kwa kuwatazama watu. Kuna vifungu vya sheria Mheshimiwa Spika vimetungwa kutazama watu. Ndio maana watu wala hawaogopi kubadilisha katiba. Hawaogopi kwenda kutunga kifungu ambacho kiko kinyume na katiba. Tulikubaliana sisi ndani ya kamati, wajumbe wa kamati, mimi nilikuwa mwalikwa, kwamba the reference ya uraia itumike, reference ya uraia ya ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Schedule of amendment iliyokuja, labda Mheshimiwa Jenista aseme wamekosea, tofauti kabisa na lile ambalo lilikubaliwa ndani ya kamati, kwamba leo wewe ukiwa umezaliwa na mzazi mmoja ambaye si Mtanzania, Unaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kuwa makamu wa rais, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa waziri mkuu, lakini huwezi kuanzisha chama cha siasa. This is ridiculous. Na kulikuwa na consensus ndani ya kamati. Kitendo cha ile consensus ya ndani ya kamati kutorejeshwa kwenye schedule of amendment, lazima kuna watu wanaokuwa targeted. Huwezi kutunga sheria kwa kutarget watu. Naomba bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, lifanye amendment kwenye eneo hili. Tutumie provision ya katiba katika hayo. Tunaelewa ni muhimu kuweza kuwa na Watanzania halisi katika uanzishaji na uendeshaji wa vyama, lakini tunayo guidance yetu ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni section 19C. Sijaiona kwenye schedule of amendments, lakini tulikuwa tumekubaliana kwamba ifanyiwe marekebisho kwenye kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 19C kinasema msajili wa vyama wakati wowote ule akiona kwamba chama kiliundwa na kikasajiliwa, yeye akiamini fraudulently, anakifuta chama kile. Mheshimiwa Spika, mchakato wa kuanzisha chama haupati cheti cha usajili wa chama kama mchakato ule haukuidhinishwa na ofisi ya msajili wa vyama. Sasa mtu ambaye ndo ametoa cheti cha usajili, ameidhinisha, huyo huyo eti akijiwaza tu kwamba hii ni fraudulent, anaweza akakifuta chama. Sasa who is fraudulent there? Who is fraudulent there? Ina maana ni msajili mwenyewe, kwa sababu yeye ndio ambaye ametoa ile certificate. Na mwenyekiti, chama cha kwanza kusuffer kwenye hili kitakuwa Chama cha Mapinduzi.
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tulitoa mwongozo asubuhi kwamba tuvumiliane. Mheshimiwa Naibu Waziri Spika alipokuwa hapa nafikiri alieleza vizuri. Karibu tunafika mwisho. Tuvumiliane. Mheshimiwa Simbachawene, kitu muhimu ni kwamba mnayefuata, mnafuatilia, mnapangua hizo hoja, yani usikae unasubiri kuchangia yale ya kwako. Kama kuna matundu sasa hapo mtajua, na Mheshimiwa Ngeleja mtafuata, kama kuna matundu mnarekebisha, hamna shida. Malizia dakika 2 za mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika. Kweli nilikuwa na shauri kifungu hiki na tuliomba kwenye kamati na Mheshimiwa Mtemi Chenge akapewa jukumu la kukitazama. Sijakiona kwenye schedule of amendments, kama kipo mtaniwia radhi. Kitazamwe, kifutwe. Kifutwe kwa sababu hakina maana. Na nilikuwa nasema chama cha kwanza kuingia kwenye mgogoro huo kitakuwa ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakikusajiliwa. Chama cha Mapinduzi hakikufuata mchakato ambao vyama vyote vilifuatwa kwenye usajili. Chama cha Mapinduzi kilitungwa kwa mujibu wa sheria. Leo nyinyi mpo madarakani, mna majority ndani ya bunge. Kesho mnapoteza majority hata ya mbunge mmoja. The first act ya kiongozi yoyote atakayeingia madarakani, mmepoteza majority hata ya mbunge mmoja, itakuwa ni kuwafuta. Hamfuata sheria kwenye. Sasa hatumejitungia sheria hata kwa wanyonga nyinyi wenyewe. Naomba hiki kifungu cha 19C kifutwe kwa sababu hakina maana yoyote.